Nayo katika gazeti la The Standard, ikiwa ni headline inasema Inside Uhuru's Deal on Ugali. Je, ni yapi yaliyokubaliwa ndio sasa bei ya unga ama bei ya ugali ishuke? Wameandika just days after world au after word leaked on plan to slash cost of maize flour. Details of high-stake negotiations have emerged as cost of living takes center stage in campaigns. Ukurasa wa 5, kwamba hili limeonekana kama swala ama gumzo sana kwenye sasa kampeni za Kenya kuhusiana na kupanda kwa gharama ya maisha. Sasa Rais Uhuru imebidi atafute mbinu ya kuondoa hii ajenda kwenye uchaguzi, bei ama gharama ya maisha. Hata hivyo, kwenye ukurasa huo wa kwanza Standard, sasa hivi watu wanadai kilicho chao. Teachers push for 60% pay increase. The lowest paid teacher will get an increment of 14,550 and the highest will get 89,016 if a new push by KNUT for a salary review is approved by TSC. Chama cha kutetea maslahi ya walimu wanasema tunataka walimu wapate nyongeza mshahara ya asilimia 60, at least 60%. Huyo ni Secretary General wa KNUT ambaye humsikii mara nyingi siku hizi, anaitwa Collins Oyuu. Amesema TSC na serikali 60%. Kama sio hivyo, soma ujue kama sio hivyo watafanya nini. It will cost 971 million to get Kigame on ballot. IEBC inasema, unakumbuka Reuben Kigame alikuwa kwanza amechujwa kwenye kinyang'anyiro cha urais akaenda mahakamani na IEBC ikaambiwa Kigame anafaa kuwa kwa ballot. Inasemekana kwa sababu alikuwa ashamalizana na mambo ya kuprint ballot papers za urais, walikuwa washaweka wale wanne uchaguzi wa 2022. Mnaonaje? We twende Daily Nation. Raila vows to repossess Ruto land. Raila anasema ati the grounds in a letter to Lands Minister and Anti-Corruption Agency, Azimio claims the deputy president irregularly acquired 2,500 acres in Taita Taveta and one's title deed held pending setting up of a commission of inquiry. Ukurasa wa 7. Katika kampeni zake huko Pwani, Raila anasema kuna shamba ambalo ni la DP 2500 acres huko Taita Taveta, na anasema yeye akichukua tu mamlaka lazima hilo shamba litoke kwa DP anyang'anywe lirudishwe. Why? Soma ukurasa siasa na kampeni za 2022. Hapo sasa kaende kaende. Kumbuka DP anaenda huko. Anaenda huko Taita Taveta pia. Utasikia naye atasemaje. Kwenye ukurasa wa 4, Uhuru to his deputy, keep politics away from unga. Rais Uhuru Kenyatta amemwambia DP, ujua wewe uko kwa hii serikali na hii serikali pia wewe uko kwa serikali, wewe ni deputy president, wacha kupiga siasa na njaa ya Wakenya. Toa unga kwenye ajenda ya siasa. Unapopiga siasa, tafadhali wachana na njaa ya Wakenya, toa hiyo, wacha tu discuss mambo mengine. Na aliambia wanasiasa wasikae ni kama wanachekelea Wakenya kila saa mambo oh, na wanajua ni kwa nini. We ukurasa wa 10, Daily Nation. Pair of shorts found in Maribe house had murder victims blood. Unakumbuka ile kesi ambayo inamkabili Joey na Maribe? Sasa inasemekana kuna kaptula ama short hii ya kuvalia short, kinyasa hii zilipatikana kwa nyumba ya Maribe kwenye uchunguzi. Sasa naulizwa, Maribe, hizi shorts na damu zilipatikanaje kwako? Ukurasa wa 10, hiyo kesi inayomkabili rafiki yetu mmoja waandishi wa habari Maribe, kesi inaendelea. Ukurasa ni wa 10, soma mengi kuhusu hiyo kesi. Malize na Taifa Leo. Headline, kichwa Taifa Leo, waachwa mataani akina nani? IMF yavuruga ahadi za Ruto Raila za kupunguza gharama ya maisha wakishinda urais Agosti 9. Shirika la Fedha Duniani lawekea Kenya masharti magumu ambayo yatafanya iwe vigumu kwa Ruto au Raila kutekeleza ahadi zao za kampeni iwapo watashinda urais. Why? Hili huenda ikafanya iwe vigumu atakayeshinda kutimizia Wakenya matarajio yao, hasa kupunguza gharama ya maisha. IMF wameweka vikwazo, nasema nyinyi mtatoa wapi pesa? Kukopa itakuwa ngumu. Na semeni tu.